Ni kikosi cha Young Africans kikifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara siku ya hapo kesho dhidi ya Tabora United. Mchezo huu utachezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira yale ya saa 10 jioni. Young Africans waliiomba TFF kutumia uwanja huo kwa sababu ni mchezo maalum ambako siku ya hapo kesho watakwenda kukabidhiwa kombe lao la Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambalo wamelichukua kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini kabla ya mchezo huo tutakwenda kushuhudia ndege maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kubeba kombe hilo. Itapita katika anga la maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama sehemu ya kuwaonesha Watanzania kombe hilo. Na siku ya hapo kesho, kesho kutwa ndiko ambako itakwenda kufanyika paredi maalum ambako litawakusanya mashabiki wote wa Young Africans na wapenda gozi la ng'ombe, wachezaji pamoja na viongozi, bila kuwasahau benchi la ufundi. Watatembea mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuonesha Watanzania kombe hilo. Nikwambie tu kwamba michezo yote ya ligi kesho inachezwa muda mmoja majira yale ya saa 10 jioni. Viwanja vyote 8 vitakuwa bize kweli kweli, lakini macho ya Watanzania yatakuwa hapa jijini Dar es Salaam ambako ni shughuli kubwa itakuwa inafanyika kwa sababu imeandaliwa sherehe maalum kabla ya mchezo wa Tanzania ambao watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa watapata burudani. Kama ambavyo unatazama ni wachezaji wa Young Africans wakiendelea kufanya mazoezi, wanaonekana wako na ari kubwa, lakini pia wakiwa wako fiti na furaha ikiwa imetawala. Tulimsikia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akisema kwamba mchezo wa kesho ni mchezo wa kwenda kuweka heshima kwa sababu wanakwenda kukabidhiwa kombe lao, hivyo hawatakubali kupokea kombe kinyonge. Lakini jambo kubwa ambalo Watanzania wengi wanasubiria katika hii michezo miwili ama mizunguko hii miwili ya mwisho ni nani anaweza kumaliza kinara wa magoli, kwa sababu mpaka hivi sasa vita hii imekuwa ni kubwa kweli kweli. Stephane Aziz Ki wa Young Africans, kiungo huyu ana magoli 17 mpaka hivi sasa akiwa ametengeneza asisti 8, lakini kiungo wa Azam FC Feisal Salum Feitoto naye pia ana magoli 16, mpishano wa goli moja tu. Kila mtu anasubiria kuona katika michezo ya kesho ambayo yote inachezwa muda mmoja, Feisal Salum ataongeza goli, yatakuwa mangapi? Aziz Ki pia atafunga, na je akifunga atafunga magoli mangapi? Wengi wa Tanzania wanasubiri kuona, maana yake vita hii imekuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini kinyang'anyiro kingine ni kinyang'anyiro cha nafasi ya pili. Wapo Simba Sport Club pamoja na Azam FC. Azam FC wameikalia ile nafasi ya pili wakiwa wanafuatiwa na Simba, lakini alama zao zinafanana, ikimaanisha kwamba wote wana pointi sawa. Wanachopishana ni Azam amezidi Young Africans, amezidi Simba Sport Club magoli 5. Tunasubiri kuona kile ambacho kitajiri katika michezo hii miwili ambayo imesalia ya mwisho. Kishamba TV kwa pamoja tutakuwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya hapo kesho kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri katika mchezo huo na sherehe zote ambazo zitakwenda kufanyika pale. Endelea kutufuatilia. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi.